Kwa majina anaitwa Mchungaji Yared Nkoswe, mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania linalochukua mikoa mitatu, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya. Katika mikoa hii yote mitatu kwenye jimbo hili tulipanga mwanzoni mwa mwaka kabisa kwamba tutakuwa na sabato ya ujirani mwema. Sabato hii ya ujirani mwema tulikusudia tuwe nayo tukizingatia kwamba ni sabato ambayo tunaweza kukaa pamoja na marafiki zetu na ndugu zetu wasio Waadventista ili kuendelea kujifunza pamoja neno la Mungu, hasa neno la wokovu. Na Biblia pia inasema ya kwamba tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja, tukijua kwamba sisi sote ni ndugu kwa sababu damu ya Yesu ndiyo inayotuunganisha sote. Tuliona ni vyema tuwe na siku ambayo tunaweza kuwa pamoja, tukijifunza pamoja na tukila hata chakula pamoja na kuwa na mazungumzo pamoja yanayohusu maisha ya umilele. Na kwa sababu baada ya kuzingatia hivyo, tuliazimia kufanya sabato hii, na leo hii kwa uhakika imefanyika kila mahali kwenye mikoa hii mitatu wanaposali Waadventista wa Sabato. Na mimi nimekuwa katika kanisa la Swebo, mahali ambapo pamekuwa na watu wengi, wageni wamekuja. Hii inadhihirisha undugu naendelea kuongezeka, kuimarika, marafiki. Na hii ni jambo la kumshukuru na kumtukuza sana Mungu. Hata hivyo wengine pia wametoa maisha yao kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wito wangu sasa kwamba watu hawa wanapokuwa wanafanyika kuwa wanafunzi na wanapotoa maisha yao kumwamini Kristo, ni kazi sasa kwa kanisa katika jimbo zima kuimarisha huu urafiki, kuimarisha mafundisho mbalimbali ya malezi ambavyo yataimarisha mahusiano yaendelee kuwa imara zaidi. Na mahusiano haya yatasababisha waendelee kukaa kuwa miguuni pa Yesu kanisani hata Yesu anapokuja mara ya pili kuchukua watoto wake. Kwa kufanya hivi, tunapoimarisha mahusiano haya, watadumu wakiendelea kuwemo katika kanisa la Mungu. Napenda kusema ya kwamba kila mmoja kanisa mahalia katika jimbo zima kuwa na program maalum ambazo hizo ni program za malezi, nurturing. Zikifanyika vyema, basi kundi kubwa la watu litakuwa tayari siku ile Yesu anapokuja akipasua anga hili, basi watu wengi watasimama mbele zake. Mungu awabariki makanisa mahalia katika jimbo zima kwenye mikoa mitatu kwa ajili ya kupanga na kuhakikisha kwamba sabato hii ya ujirani mwema imetimizwa vizuri kwa ushindi mkubwa.
Naitwa Mchungaji Foreman Jafet Mwangingwa, natoka kanisa la Bethel Miracle Center, kituo cha mbinguni. Katika hii sabato ya ujirani mwema kuna vitu vingi nimejifunza ambavyo ni faida kwangu. Nimeona kanisa la Sabato wamejaa upendo sana, kwa sababu wametukaribisha watu wengine ambao sio wa Sabato, lakini majirani zao, na tumekuja kwao, tumejifunza neno la Mungu ambalo litakuwa faida juu ya maisha yetu, na sisi tutapata nafasi kwenda kuwafundisha watu wengine ili wajue kuwa rafiki wa kweli ni Yesu.
Kwa jina naitwa Sikuzani David Maenge, ni mkazi wa kitongoji cha Swebo. Nipo kanisa la Swebo hapa. Kwa kweli nimefurahia sana ibada ya leo. Nilialikwa hapa kama mgeni, nimefurahia sana. Nimeona jinsi watu wa Swebo wameonyesha upendo kwa watu sisi ambao hatusali. Watu wengi wa Kristo wanapenda kujitenga, wanakaa wao kwa wao, lakini leo tumechanganyikana Wakristo na watu wa mataifa. Ni jambo ambalo nimelifurahia kwa kweli, naiona ni sabato njema kwangu.
Langu naitwa Kristo Fanuel Tweve, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nzunda. Nimefika hapa leo kwa mwaliko wa kualikwa na kanisa la Sabato. Nimehudhuria ibada hii. Kiujumla nimejifunza mambo mengi sana kupitia mwaliko huu. Jambo la kwanza nililojifunza, nimejifunza kwenye kipindi cha asubuhi namna gani kukemea watu ambao wanaweza wakafanya ukatili wa kijinsia. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo mimi kama mwenyekiti nimejifunza. Lakini pia ninaalika Wananchi wote pamoja na Watanzania kwa ujumla wanavyoalikwa na makanisa haya wawe wanafika kwa ajili ya kuweza kujifunza, kwa maana yanafundisha mambo mengi, kuzuia wizi, ukatili wa kijinsia na vitu vingi ambavyo vinahusiana na hivyo. Asante sana.